Hiyo inakuanga tabia ya kimwili ya wanadamu. Mungu anataka uweze kumwabudu wewe kwa moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa amekuwezesha uweze kufika, uweze kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati huwa naambia watu, tuna wakati wenye tulikuwa na mtumishi mmoja na tukao wawili kanisani. Tungeomba kuanzia saa 2 mpaka saa 4. Mwingine ako kwa ile kona na mwingine kwa kona ingine. Lakini tunaomba, tukimaliza, tukitulia kidogo, tunaangalia mlango, tunaona tu mlango iko vile vile. Na tuko wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwishowe tungemaliza tukiwa na watoto wawili na mtu mmoja, na tuwe watu wanne, yeye mtumishi akiwa tunakuwa watano. Na tunakuwa na ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka wewe, hataki mtu mwingine. Anataka wewe uweze kumwabudu. Anahitaji moyo wako uweze kumwabudu. Na ndiposa kila wakati unafaa uwe ukimwabudu Mungu. Na ndio sababu wakati mwingine utanipata nikiwa mahali hapa peke yangu na ninaabudu Mungu. Naimba katika nyimbo nikimwabudu Mungu. Kwa sababu Mungu hahitaji mtu mwingine, anahitaji wewe uweze kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukae katika maabudu kila wakati na tuweze kuelewa mapenzi ya Mungu ni nini katika maisha yetu. Unajua yule mwenye unangojea kuje, labda naye ako mahali pengine anaabudu. Sasa anaabudu akiwa katika roho na ukweli, na wewe kwa sababu unamtarajia hautaabudu Mungu. Utakuwa unafikiri atafika saa ngapi. Hiyo ndio shida. Kwa hivyo tukikuja katika uweponi mwa Mungu, mawazo yetu iwe kwa Mungu ili tuweze kumwabudu katika roho na ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi asubuhi ya leo nimefurahia sana kwa wale ambao